Somo letu fupi ambalo tulilonalo siku ya leo linazungumza ni mwezi wa pili, mwezi wa kibali mara mbili. Mwezi wa pili, mwezi wa kibali mara mbili.
Amina.
Bwana Yesu Kristo aliye Mungu mkuu na nuru halisi atusaidie sana.
Amen. Yes.
Kitabu cha Samueli wa kwanza ile sura ya pili na mstari wake wa 26, nitaomba tusome.
Kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 2 na mstari wake wa 26. Ninasoma kwa jina la Yesu.
Ndiyo.
Na yule mtoto Samueli
Yule mtoto Samueli
akazidi kukua, akapata kibali kwa Bwana na kwa watu pia.
akazidi kukua, akapata kibali kwa Bwana na kwa watu pia.
Mstari wa 27.
Hapo hapo Bwana Yesu Kristo atusaidie sana.
Yes. Amina sana.
Leo ni siku ambayo Mwenyezi Mungu alitupa maelekezo ya kufanya ibada yenye kuambatana na matukio matatu,
Amen. Amina.
kushughulikia mambo matatu, ambalo la kwanza ni kuondoa mauti ya mwanzo wa mwaka.
Sawa. Amina.
Kitabu kile ndio tukio la kwanza hilo, ambalo kitabu kile cha Wafalme wa Pili sura ya 4 na mstari wa 40, naomba tusome.
Kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 4 na mstari wake wa 40, ninasoma kwa jina lake Yesu.
Ndiyo.
Basi wakawapakulia hao watu ili wale.
Ndiyo. Ndiyo.
Ikawa walipokuwa katika kula chakula, wakapiga kelele wakasema, mauti imo sufuriani, e mtu wa Mungu.
Ehe. Ndiyo. Ndiyo.
Wala hawakuweza kula.
Ehe. Endelea.
Mstari 41. Lakini yeye akasema, leteni unga.
Ndiyo.
Naye akautupa ndani ya sufuria.
Ehe.
Akasema, wapakulie watu ili wale, wala wala hakikuwamo kitu kibaya sufuriani.
Ehe. Ndiyo. Ehe. Ehe. Bwana Yesu Kristo aliye Mungu mkuu na nuru halisi atusaidie sana.
Amina sana.
Nisema tutakugusa maeneo ambayo ni makuu matatu.
Oh yes.
Eneo la kwanza ni la kuondoa mauti iliyoingia mwaka 2025.
Amina.
Kuna watu ambao wamepata kibali cha kuingia mwaka 2025 na mauti imekwisha kuandaliwa kwa ajili yao.
Oh yes. Oh yes.
Nataka nikuhakikishie kupitia ibada hii ya leo, Yesu amekwisha kutupa uwezo wa kuiondoa mauti iliyoingizwa kwenye maisha yako, kwenye familia yako na kwenye ukoo wako.
Ehe. Sante. Amen. Iondolewe
Kupitia wana wa manabii. Tunaona tukio hili la kuileta mauti katikati ya kundi la wana wa manabii.
Oh yes.
Na walipoiona mauti walipaza sauti, kwa sababu ni nyumba ya kinabii yenye macho ya rohoni, yenye masikio ya rohoni, yenye ufahamu wa rohoni, na nguvu za rohoni.
Ehe. Oh yes. Ehe. Yes.
Hakuna kitu kibaya kinaweza kuingia bila Mungu kuwafunulia watumishi wake.
Sawa. Ehe.
Wakapaza sauti, wakasema mauti imeingia, na mauti inaingia kwa njia ya chakula, na imo sufuriani hivi tunavyozungumza.
Ndio. Chakula imo.
Baada ya kupiga kelele na kuonesha mahali mauti ilipokuwa, ndipo ambapo mtu wa Mungu Elisha akasema nileteni unga.
Ndio. Ehe. Ndio. Wewe.
Akachukua unga akaitupa sufuriani.
Ehe. Ndio.
Alipotupa unga sufuriani, wakatabiri tena, wakasema kuanzia sasa hakuna tena kitu kibaya kilichomo ndani ya sufuria.
Ndio. Ehe. Aya. Amen.
Kupitia ibada ya leo, unga unaotengeneza mkate, mkate ambao ndio mwili wa Kristo, utaondoa mauti ndani ya sufuria.
Leo. Ndio. Ndio.
Na kupitia ibada ya leo, kila mauti iliyoingia sufuriani itaondoka na kutakuwepo kitu kibaya tena.
Iondoke. Wewe. Toka. Toka. Amen.
Ungeruka juu useme niko tayari, mauti iondoke na kitu chochote kibaya hakitakuwepo tena.
Nipo tayari, mauti iondoke na kitu chochote kibaya. Aya, ya, chapa, ongeza.
Sema ameni na ubarikiwe sana.
Amina.
Mauti kuwepo sufuriani inaweza ikawinda imani yako.
Oh yes.
Imani isiyokuwa na matendo imekufa
Kabisa kabisa.
Ni kweli.
Sema amen.
Amen.
Imemezwa na mauti.
Ndio.
Leo itatapikwa imani yako kwa jina la Yesu.
Amen.
Na kila mauti inayowinda imani yako ili kukua imani yako na madhabahu, imani yako na Yesu, imani yako na kuhani wa madhabahu, hiyo mauti ninaikatilia mbali kuanzia sasa.
Ehe. Yes.
Ruka juu, sema achia.
Achia.
Kwa damu ya nani?
Ya Yesu Kristo Nazareti, Mungu kwa neno halisi.
Kwa jina la nani?
La Yesu Kristo Nazareti, Mungu kwa neno halisi.
Maandiko yanasema roho itendayo dhambi ndiyo itakayo kufa.
Amen.
Roho inakufa, lakini inakufa kwa matendo ya dhambi.
Oh yes.
Kuanzia leo, jina Yesu manake ni yeye ndiye atakayetuokoa na dhambi zetu.
Leo Amen.
Manake kila mauti ambayo inakulazimisha kufa kiroho, ukose macho ya rohoni, ukose masikio ya rohoni, ufahamu wa rohoni, akili ya rohoni, hekima ya rohoni, nguvu za rohoni, hiyo mauti ikuachie kuanzia sasa katika jina la Yesu.
Ehe. Ndio. Sawa. Yes. Ndio. Bye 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 bye.
Piga sauti, sema kila mauti ya rohoni.
Kila mauti ya rohoni
Piga sauti, sema achia.
achia.
Ongeza sauti, sema achia karama yangu, achia kipawa changu, achia huduma yangu, achia kipaji changu.
Achia karama yangu. Achia kipawa changu. Achia huduma yangu. Achia kipaji changu.
Piga sauti, sema Yesu nisaidie.
Yesu nisaidie.
Roho itendayo dhambi ndiyo itakayokufa.
Itakayokufa. Yes.
Sema amina na ubarikiwe sana.
Amina.
Kuna mauti ya kiuchumi ambao maadui hawataki uchumi wako uwe hai.
Sawa.
Sema amina, uishi kwenye eneo la uchumi, uwe na uchumi wenye mzunguko ulio hai.
Hawataki. Hawataki.
Hawataki.
Oh yes.
Sema amina.
Amen.
Na namba mbili ni namba ya ongezeko.
Sawa. Amina.
Manake kama uchumi wako una mzunguko ulio hai, utakusababishia uongezeke.
Ndio.
Kuanzia sasa ongezeka kwa jina la Yesu Kristo.
Napokea.
Mauti inayokusababishia usizaliane na kuongezeka, piga sauti, sema achia leo.
Yoyote. Ndio. Achia leo.
Ongeza sauti, sema kwa jina la Yesu achia.
Kwa jina la Yesu achia.
Kuna mauti ya uzazi. Sema amen.
Amina.
Kuna wamama wana matumbo yaliyokosa uhai wa kubeba mimba.
Ni kweli.
Kizazi kimekufa kwa namna ya kuleta uzazi.
Oh yes. Kabisa kabisa kabisa.
Mji wa uzazi umekufa, mirija ya uzazi imekufa, mayai ya uzazi yamekufa.
Oh yes. Ni kweli.
Kuanzia sasa kila mauti iliyong'ang'ania kizazi chako, ruka juu, sema achia.
Ndio. Achia.
Kuna watu ambao kizazi kina uwezo wa kuchukua mimba, lakini mimba haiwezi kusurvive.
Sawa. Haiwezi.
Sharti iporomoke, sharti iharibike.
Ndio.
Na kati ya baraka mojawapo za Israeli anasema hakutakuwepo mwenye kuharibu mimba.
Sawa. Amen.
Sema amen na ubarikiwe sana.
Amina.
Manake ni hakuna atakayevamiwa kwenye mji wa nini? Wa kizazi.
Oh yes.
Roho ya uharibifu inaambatana na roho ya mauti.
Oh yes.
Hawaniitikii.
Amen.
Kwa nini? Kwa sababu mtu akifa kinachofuata ni nini?
Sawa.
Ni kuharibika.
Amina.
Sema amina.
Amen.
Na watu wanaowinda kuharibu hali yako ya rohoni wanakuwinda kwa maneno.
Oh yes. Kabisa kabisa kabisa.
Anasema maneno mabaya huharibu tabia njema.
Amina.
Hawataki kuitikia sawa sawa.
Amen.
Na ni laana mbaya sana kuwasema watu kwa siri. Ukisikia mtu ujumbe wake, kama unataka kumsaidia, kwa sababu Mungu akikuletea jambo, sema amen.
Yes. Oh yes. Amen.
Kama ni Mungu amekuletea au amekuonesha, atakupa na moyo wa kuhimili, kukaa nalo na kulifanyia kazi ya maombi.
Yes. Amina. Oh yes. Kabisa kabisa.
Ukiona ukiletewa jambo la mtu unashindwa kuhimili, na wewe unatafuta wa kumwambia, sio Mungu ameleta, kuna mpango wa shetani juu ya ujumbe ulioupata ama taarifa ulizozipata.
Yes. Oh yes. Kabisa kabisa. Oh yes.
Ukimya ni hekima kutoka kwa Mwenyezi Mungu.
Amina.
Ukinyamaza wewe sio mjinga, ni hekima ya Roho Mtakatifu inakuongoza usiwe mwingi wa maneno.
Hapana. Ndio. Oh yes.
Kwa sababu unaweza kuhukumiwa kwa maneno ya kinywa chako mwenyewe.
Kabisa kabisa kabisa.
Sema amina na ubarikiwe sana.
Amen.
Ukiona unaletewa taarifa unashindwa kuibeba, inakuumiza, unasikia kuwaambia na watu wengine.
Wengine.
Manake ni nini? Hiyo taarifa imetoka kuzimu.
Yes. Ndio.
Na ni shetani anakuingiza kwenye mnyororo wa watu ambao anataka kuwaingiza kwenye hukumu.
Oh yes. Kabisa kabisa.
Kataa.
Oh yes.
Sema amina na ubarikiwe sana.
Amina.
Lakini kama limetoka kwa Mungu utapata na msukumo wa kuliombea bila kumpa mtu yoyote taarifa. Kwa sababu ziko taarifa ambazo zimebeba uzalilishaji.
Ndio. Ni kweli kabisa. Yes.
Na Mungu hawezi kumzalilisha mtu.
Amina.
Sema amina na ubarikiwe sana.
Amen.
Mungu hawezi kukuletea taarifa ili ukamzalilishe mtu.
Hapana. Yes.
Kilicholeta laana katika nyumba ya Nuhu ni baada ya Nuhu kunywa divai na kulewa.
Oh yes.
Akisha kuvua nguo zake, akidhani yuko peke yake, kumbe watoto hajafunga milango, wakaenda wakauona utupu wake.
Yes. Oh yes.
Wakaenda yule ali mdogo akashindwa kuhimili yale aliyoyaona, akaenda kuwapa taarifa ndugu zake.
Oh yes.
Sema amen na ubarikiwe sana.
Amina.
Ile taarifa ilikuwa sahihi kama alivyoona, lakini haikupaswa kupelekwa kwa wengine kwa sababu ilikuwa ni ya uzalilishaji.
Oh yes. Amina.
Baada tu ya ndugu zake kujua hali baba yao alionayo, walichukua vazi na kwenda kumvika kinyume nyume bila kutazama mwili maumbile yake.
Yes.
Kwa sababu maandiko yanasema amelaaniwa anayeuona utupu wa baba yake ama mama yake.
Amen. Oh yes.
Sema amina na ubarikiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo ukiuona utupu au ukaufunua utupu wa baba au mama au mtu anayelingana na baba yako, manake unapata laana.
Oh yes. Ndio. Yes.
Kwa hiyo ni neno la Mungu ambalo ni automatically.
Amen.
Na amri 10 asema mheshimu baba yako.
Yes.
Usiingie chumbani kwake bila utaratibu na mama yako.
Amina.
Kwa sababu saa nyingine anaweza akawa anapumua, ameweka kifua wazi, ameweka mwili wazi.
Ndio. Ni kweli?
Sasa wewe ukaingia kwa sababu ya mazoea, ukaona ukafumania vitu vya ajabu, manake unaingia kwenye laana automatically.
Yes. Oh yes. Kabisa kabisa kabisa.
Heshimu baba yako na mama yako, uwe na mipaka, kwa sababu unaweza kupata laana.
Amina. Ni kweli.
Na usimseme baba yako au mama yako kwa watu.
Amina.
Sema amina na ubarikiwe sana.
Amen.
Kwa sababu utakapotamka na akajua wewe ndio unaeneza taarifa mbaya kuhusu yeye, kinachofuata ni nini?
Oh yes.
Ni laana.
Laana.
Na ni Mungu ndiye anayekulaani.
Oh yes. Yes. Yes.
Mungu mwenyewe ndiye anayekulaani.
Kabisa kabisa kabisa.
Sema amina.
Amen.
Piga tena amina nyingine na Yesu akubariki.
Amina.
Ongeza tena amina ya ushindi na Yesu atakubariki.
Amen.
Muongeze Yesu makofi ambayo ni makubwa.
Hallelujah.
Sasa ili tusikae sana kwenye hilo eneo, nataka tuende kwenye namba 2.
Sawa.
Sema amina.
Amen.
Namba 2, namba hii ya kwanza tumezungumza ni mauti.
Oh yes.
Namba ya pili manake ni kibali.
Amina.
Kurejesha kibali.
Amen.
Mwanzo sura ya 39 na mstari wa 21.
Kitabu cha Mwanzo sura ya 39 na mstari wa 21.
Soma.
Ninasoma kwa jina la Yesu.
Ehe.
Lakini Bwana akawa pamoja na Yusufu,
Lakini Bwana Mungu akawa pamoja na Yusufu.
akamfadhili. Akamfadhili.
Rudia tena.
Kitabu cha Mwanzo sura ya 39 mstari wa 21, ninasoma kwa jina la Yesu.
Ehe.
Lakini Bwana akawa pamoja na Yusufu, akamfadhili,
Ndiyo. Akamfadhili.
akampa Kibali machoni pa mkuu wa gereza.
Na akampa kibali machoni pa mkuu wa gereza.
Yes.
Bwana Yesu Kristo atusaidie sana.
Amina sana.
Nimekueleza kwamba mwezi wa pili ni mwezi wa kibali mara mbili.
Amina.
Sema amen na ubarikiwe sana.
Amen.
Samuel alikuwa mtu ambaye mwenye kibali mara mbili.
Amina.
Alikubaliwa na Mungu, akakubaliwa na watu.
Oh yes. Amina.
Nambari mbili.
Oh yes. Yes.
Kutafuta kibali mbele za Mungu,
Ndio.
ukubalike na Mungu,
Amen.
ili Mungu akupe kibali mbele za watu.
Amina.
Kwa hiyo kibali ni mara ngapi?
Mara mbili.
Ni mara mbili.
Oh yes.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amina sana.
Kristo naye alikuwa na kibali mara mbili. Kitabu kile cha Luka sura ya 2 na mstari wa 52.
Kitabu cha Luka sura ya 2 na mstari wake wa 52, ninasoma kwa jina lake Yesu.
Ndiyo? Soma.
Naye Yesu akazidi kuendelea katika hekima na kimo, akimpendeza Mungu na wanadamu.
Ehe. Ndiyo? Ndiyo?
Yes.
Amina.
Yesu mwenyewe alizaliwa na hichi kibali mara mbili.
Sawa.
Kibali cha kumpendeza Mungu na kibali cha kuwapendeza wanadamu.
Sawa. Amina.
Watu wengi wamekosa kibali, na ndio kwa maana wanashindwa kukubalika na wanajiona wana roho za kukataliwa.
Oh yes. Ndio.
Kumbe walichokikosa ni kibali.
Kibali.
Na njia pekee ya kupata kibali ni njia ya kumjengea Mungu madhabahu na kutoa sadaka.
Sawa. Amina. Amina.
Kitabu cha Mwanzo ile sura ya 4 na mstari wake wa 3 mpaka wa 7.
Yes. Kitabu cha Mwanzo sura ya 4 mstari wake wa 3 mpaka wa 7, ninasoma kwa jina lake Yesu.
Ehe.
Ikawa hatimaye Kaini akaleta mazao ya ardhi sadaka kwa Bwana.
Ndiyo. Ndiyo.
Habili naye akaleta wazao wa kwanza wa wanyama wake na sehemu zilizonona za wanyama.
Ehe. Ndiyo. Ehe.
Bwana akamtakabali Habili
Bwana akamtakabali Habili na sadaka yake.
na sadaka yake. Mstari wa 5.
Ehe.
Bali Kaini hakumtakabali wala sadaka yake.
Ndiyo. Ehe.
Kaini akaghadhabika sana, uso wake ukakunjamana. Mstari wa 6. Bwana akamwambia Kaini, kwa nini una ghadhabu?
Ehe. Kwa nini una hasira
Na kwa nini uso wako umekunjamana?
na mpaka uso umekunjamana?
Kama ukitenda vyema
Kama ukitenda vyema,
hutapata kibali.
je, hautapata kibali?
Usipotenda vyema,
Usipotenda unavyostahili, dhambi iko na inakuotea mlangoni, na yenyewe inakutamani wewe,
dhambi iko inakuotea mlangoni, nayo inakutamani wewe, walakini yapasa uishinde.
walakini inakupasa uishinde.
Amina.
Sema amina na ubarikiwe sana.
Amen.
Ongeza tena amina nyingine.
Amen.
Kutakabali. Neno kutakabali linamaanisha kibali mara mbili.
Yes. Amina.
Kukubalika mwenyewe na sadaka yako kukubalika.
Sawa. Oh yes.
Kutakabali sadaka yako.
Amina.
Manake Mungu kukutakabali ni kibali mara mbili.
Oh yes.
Kukubalika wewe kama dhabihu mbele za Mungu na kukubalika kwa dhabihu uliyoitoa mbele za Mungu.
Amen. Amina. Oh yes.
Na Mungu huwa hafichi.
Oh yes.
Akikukubali ataonesha wazi kwamba anakukubali.
Amina.
Hawataki kuitika.
Amen.
Nasema hivi, Mungu akikukubali hawezi kujificha.
Sawa.
Yaani kati ya watu ambao hawezi kujificha akikukubali ni Yesu Kristo mwenyewe.
Ndio. Oh, oh.
Atajidhihirisha kwa watu wajue ya kwamba anakukubali sana.
Amina.
Wangapi wako tayari kutakabaliwa na Yesu Kristo mwenyewe?
Tupo tayari.
Sema amina.
Amen.
Kaini alipotoa sadaka yake, Mungu aliikataa.
Oh yes.
Na Kaini akajua Mungu amekataa sadaka yake.
Oh yes.
Kwa nini?
Oh yes.
Kwa sababu kwanza kulikuwa na ishara ambazo zinaonesha kwamba sadaka imekataliwa ama imekubaliwa.
Amen. Amen.
Kukubaliwa na Mungu inategemea mahusiano yako binafsi na Mungu.
Amina.
Amina, hiyo tafuta sehemu nyingine.
Amen.
Lazima uwe na mahusiano mazuri na Mungu.
Oh yes.
Ujitoe kwanza wewe mwenyewe kama dhabihu iliyo hai mbele za Mwenyezi Mungu.
Amina. Amen.
Warumi sura ya 12 na mstari ule wa kwanza.
Kitabu cha Warumi sura ya 12 na mstari wake wa kwanza.
Ndiyo.
Ninasoma kwa jina la Yesu.
Soma.
Basi ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Mungu,
Ndiyo. Ndugu zangu, ninawasihi kwa huruma zake Mwenyezi Mungu,
itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai.
kwanza kabla hujatoa sadaka, toa mwili wako kwa Mungu kuwa dhabihu iliyo hai.
Amen.
Mwili
Yes.
sio maiti, mwili ya marehemu.
Hapana.
Mwili huu wa kwako ulio hai, mtolee Mungu kwanza kuwa dhabihu iliyo hai.
Amina.
Hauwezi kuitika kwa sababu inawezekana umeshampa masawe mkibosho, nakupa moyo wangu, nakupa pamoja na mwili wangu, fanya utakavyo.
Wewe. Wewe, wewe.
Atakugaragaza.
Yes. Yes.
Usimpe mtu mwili wako akauchezea.
Amina. Yes.
Kuingia katika tukio la zinaa ni kujitoa kafara, kujidhabihu kwa mashetani, kwa kuzivunja amri za Mwenyezi Mungu.
Sawa. Amina. Amen.
Na huo ndio uasi, kumwasi Mwenyezi Mungu.
Amina. Oh yes. My, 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 my. Yes. Yes.
Unapoingia katika tukio la zinaa, umeasi.
Amen.
Umeasi kwa namna gani?
Ndio.
Kuzivunja amri za Mungu.
Amina.
Kama ni amri zilikuwa zinavunjwa kama kuni ama fimbo, labda tu ingekuwa ni kitu tu baki, lakini kuivunjia amri ya Mungu kwenye mwili wako,
Ndio. Amina. Yes.
yaani unamwambia unakutana na mkibosho, unamwambia njoo leo tukavunje amri za Mungu.
Wewe.
Tuvunjie wapi? Kwenye mwili wangu. Kwa njia gani?
Yes.
Kwa njia ya zinaa.
Amen.
Hiyo lugha ni ngumu sana mtu akikuelekeza moja kwa moja, lakini kuna lugha ya mtongozo.
Ni kweli kabisa.
Hiyo ni lugha nyepesi
Kabisa kabisa.
yenye hila.
Oh yes.
Mtu anakuanza na tuzawadi,
Yes. Yes. Yes.
nyuma ya zawadi kumbe kuna ujumbe. Na mwezi huu wa pili ndio mwezi uliobeba na Valentine Day.
Ndio. Sawa. Hapo, hapo, hapo.
Hapo utapeli ndiko unakoanzia, hasa wa kimapenzi.
Kabisa kabisa kabisa.
Mtu ana mke wake, anakupendaje?
Sawa. Kivipi? Yes.
Mtu ana mahusiano na unayajua, anakupendaje? Mimi ninavyokuangalia naona Roho wa Bwana ananishuhudia wewe ndio utakuwa mume wangu.
Wewe.
Huko eko kuna mume.
Hapo. Yes.
Wanaume hawabadilishwi kama nguo,
Hapana.
wanawake hawabadilishwi kama nguo.
Hapana.
Kwa nini? Kwa sababu una aliyekuoa wewe ni mwili mmoja na yeye, na alichokiunganisha Mungu mwanadamu hawezi kukitenganisha.
Kabisa kabisa kabisa. Amen.
Huwezi kuitika kwa sababu kuna kona umebaniwa.
Amina.
Ruka juu, sema nachomoka.
Nachomoka.
Sema Yesu nisaidie.
Yesu nisaidie.
Piga sauti, sema Yesu nakuomba nisaidie.
Yesu nakuomba unisaidie.
Miili ya watu wengi imebeba matatizo mengi.
Sawa. Kabisa kabisa kabisa.
Kuna watu wamepata maradhi kwa sababu ya kuingiliana na miili ambayo Mungu hajawapa.
Ndio.
Ukilala na kahaba umekuwa mwili mmoja na kahaba, na wewe unakuwa kahaba.
Oh yes.
Zile roho za ukahaba zinakuingia.
Ndio.
Ukilala na mchawi umekuwa mwili mmoja na mchawi. Ile roho ya uchawi inakuingia.
Amina.
Hauitiki kwa sababu labda kichwa kinazunguka.
Amen.
Piga sauti, sema nakataa.
Nakataa.
Hebu geukia jirani muulize kwa nini hauitiki, unapata kizunguzungu nini?
Kwa nini hauitiki, unapata kizunguzungu nini?
Piga mahesabu, umelala na waendesha fisi mara ngapi? Warusha ungo mara ngapi?
Mara nyingi.
Warithi mikoba mara ngapi?
Mara nyingi.
Na watu wengi wanaofanya zinaa ni wale wanaotumwa na waganga wao.
Oh yes.
Tafuta mwanamke mweupe, mweupe pe, munene, mwenye umbo namba 8.
Wewe.
Tafuta mwanamke mrefu, mweusi, cheusi mangara.
Yes. Wewe.
Huyo huyo awe mkibosho, ama marangu, ama morombo.
Wewe.
Rombo mashati kama ni masuruale mimi sifahamu.
Yes.
Ili mradi tafuta Mnyakyusa, tafuta Msukuma, tafuta Muhaya.
Ndio. Ndio.
Hao ndio wenye nyota nzuri.
My.
Mtu anakufata tu unaona kama vile anakupenda, kumbe katumwa.
Yes. Wewe.
Na niwaeleze ukweli, watu ambao ni sahihi hawana mvuto,
Sawa. Hapo. Yes. Yes. Yes.
hawavutii kwa chochote.
Ndio.
Wapo wapo tu.
Wewe. Yes.
Ila wale wanaotumwa na mapepo wana mashamshamu. Akikuangalia na jicho hivi linazunguka kama vile linakuita,
Hapo. Yes.
kama kinyonga.
Yes. Yes.
Wanabadilika badilika.
Kabisa.
Anakaa mbali, anakuangalia kwanza unapenda nini, alafu ndio anakuja na hiyo staili.
Hapo. Yes.
Hawezi akakufuata tu akakurupuka na kupenda hivi na hivi. Anaangalia kwanza unapenda nini, alafu anakuja kwa staili ya vile vitu unavipenda, ili uingie vizuri kwenye kaburi lake, kwenye jeneza lake.
Vile vile. Kabisa. Oh yes.
Uingie kwenye sanda yake vizuri, uingie kwenye minyororo yake vizuri, uingie kwenye pingu zake ukae sawasawa, uingie kwenye mashimo yake ya kunase vizuri, uingie kwenye kamba zake akufunge vizuri.
Hey. Ndio. Hey. Ndio. Hey.
Ruka juu, sema nakataa. Lipuka, sema sio mimi. Una hakika?
Hapo.
Unapokataa uwe na uhakika.
Hapo hapo.
Mwaka huu usikubali kuutoa mwili wako kuwa dhabihu kwa mashetani.
Amen.
Mtolee Mungu mwili wako kuwa nini? Dhabihu.
Amina.
Mwandishi anasema hiyo ndiyo ibada yenye maana.
Oh yes.
Na kuzaa na kila mtu sio sifa nzuri.
Sawa. Sio.
Sio sifa nzuri. Sio sifa nzuri.
Kabisa kabisa kabisa.
Huwezi kuzaa na mtu ukamalizana naye vizuri.
Hapo.
Lazima mtaanza kutengenezeana makesi tu.
Ni kweli.
Yeye atajaribu kuonesha dunia we ni mbaya sana.
Yes.
Na ufai tena.
Kabisa kabisa.
Na we mwenyewe unatafuta namna ya kuelezea ulimwengu huyu ni ndio shetani mwenyewe na mapembe yake. Ndio maana nimemshindwa.
Hapo. Yes. Yes.
Hiyo amina mbona inakuwa ya kidogo?
Amen.
Piga amina iliyo na ushindi ndani yake.
Amina. Oh.
Sema amen.
Amina.
Ndio maana Mwenyezi Mungu anasema hapendi kuachana.
Yes.
Hapendi kuachana.
Hapendi.
Na alichokiunganisha Mungu mwanadamu asikitenganishe.
Amina.
Sema amina na ubarikiwe sana.
Amen.
Ukishazaa na mtu msitiri kwa ajili ya watoto wake.
Sante Baba kwa neno.
Ninyi mnazalilishana sana.
Ni kweli.
Unajua neno Yusufu manake kuondoa nini? Aibu.
Aibu.
Kuondoa aibu.
Oh yes.
Angalia Yusufu wa kwanza katika Biblia.
Sawa.
Alitumwa na Mungu kuiondoa aibu kwenye nyumba ya Yakobo au nyumba ya Ibrahimu.
Amina.
Sema amina na ubarikiwe sana.
Amen.
Akapambana ndugu wale wale waliomuuza, baadaye aliwapokea na bila kuwalipa kisasi, kwa sababu hakutaka kuaibisha familia yake.
Eh. Oh yes. Amen.
Unaitika kidogo, lazima utakuwa umenigwa shingoni.
Amina.
Sema amina ya radi.
Amen.
Yusufu yule yule aliyeuzwa na ndugu zake akataka kuingizwa kwenye tendo la aibu, kumzalilisha mke wa bosi wake kwa njia ya zinaa.
Ndio. Ehe. Oh yes. Oh yes.
Tena alifunguliwa milango tu.
Amen.
Wewe ungeona fursa, lakini yeye kwa kumheshimu Mungu asema siwezi nikafanya kitendo cha namna hii nikamkosea Mungu.
Ni kweli. Sawa. Amina. Oh yes.
Akaikimbia zinaa.
Ndio.
Manake ni kuikimbia aibu.
Amen.
Utafunua mwili wa bosi wako, mtu ambaye mwenye umri sawa na baba yako mzazi. Bosi kakustai, kakununua, anakulipa, wewe ndio unaanza kumendea mke wake, kisha unapiga piga machuma.
Sawa. Eh. Ndio. Wewe.
Mimi hawa watu wapikupiga piga vyuma sijui ni walinzi wa vitu gani hawa, wa mabodyguard sijui hawa nini.
Eh. Wewe.
Mimi
Wewe, wewe, wewe. Yes.
Mungu anipe hekima namna tu ya kukaa nao.
Yes. Yes.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu.
Kwa sababu sisi tuko bize na huduma hivi na hivi.
Ni kweli?
Unaona kamlinzi tu kanabeba beba vyuma hapo nje na kujinyoosha nyosha, unajiuliza haya mazoezi yanamfanyia nani?
Hapo. Yes.
Ruka juu sema sio mimi.
Oh. Yes.
Mimi aliwahi kunitokea, mimi nayajua.
Hapo, hapo, hapo.
Nilikuwa na msaidizi wangu wa huduma.
Hapo.
Sema amina.
Amen.
Nimemfundisha mwenyewe kufanya huduma.
Sawa. Oh yes.
Sasa ule ubize Yesu akishakuingia anakufanya unakuwa bize sana, unampenda kuliko vitu vingine vyote.
Amen. Ni kweli kabisa, kabisa, kabisa.
Ndivyo ambavyo ilivyo. Hata we Yesu akikuingia utaona unapenda ibada, unapenda huduma kuliko mambo mengine yote katika familia.
Amen. Ni kweli. Yes.
Labda sio huyu Yesu mimi ninayemjua mimi. Sema amina ya radi.
Amen.
Sasa yule jamaa huduma ikamwingia na akapata kibali.
Oh yes.
Watu wakawa wanamwandama kumuona ibada na hivi.
Yes.
Sasa mke wake sasa,
Hapo. Yes.
kwa kuona mume yuko bize na huduma, kuhudumia watu ili maisha yakae sawa sawa na Mungu awabariki, mke bwana akachagua bodyguard.
Yes. Eh. Oh yes. Wewe.
Kati hawa mabodyguard hawa hawamo humu kanisani, lakini design ilikuwa hii.
Wewe, wewe. Yes.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu.
Design ilikuwa hii.
Hapo.
Sasa wale mabodyguard walikuwa wawili, alafu ni marafiki.
Amen. Yes. Amina.
Sasa kuona mmoja anaona mwingine anaanza kubadilika mavazi, na wote wanakula posho sawa sawa, huyu mwenzangu kulikoni?
E. Sawa sawa. Oh yes.
Uzalendo ukamshinda, akaanza kumuonesha message za mke wa mchungaji.
Hapo. Oh my, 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 my.
Sema amina ya radi.
Amina.
Yule jamaa na yeye kwa wivu tu ule wa kusema mwenzangu anafaidi, anapewa vitu, masimu ananunuliwa na nini na mama mchungaji.
Eh. Hapo. Yes.
Bodyguard yeye mavyuma vyuma haya, labda tuwe tunapiga wote hapo tutakuwa sawa sawa.
Wewe. Hapo. Yes.
Au mnasemaje?
Sawa.
Mnaniruhusu nigonge vyuma kidogo?
Yes.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu.
Sasa kwa sababu hawa wameokoka, wanajazwa Roho Mtakatifu, hawa hawana shida,
Ni kweli kabisa, kabisa.
hawana matatizo kabisa.
Oh yes.
Lakini yule alichokifanya, mama mchungaji analipa paka guest, yeye kijana ni mdogo kwenye umri kuliko yeye.
Oh yes.
Alikuwa na miaka 18, mama mchungaji ana miaka 35.
Oh yes. Yes, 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 yes.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu.
Ana miaka 35.
Amina.
Anakichukua na kirunulia nguo hivi na hivi.
Yes.
Mwisho wa siku yule mwenzake alivyoona huyu ameanza kupelekwa na shule na nini na nini. Anaanza kusomeshwa. Na mchungaji hana habari.
Yes.
Yeye anaendelea na kondoo, kuchunga kondoo.
Hapo. Oh yes. Hapo, hapo, hapo. Yes.
Eko na kundi la kondoo.
Oh yes.
Sema amina.
Amina.
Yule jamaa alichokifanya, yule bodyguard ambaye ni msaidizi, kaiba simu ya yule rafiki yake.
Yes. Hapo.
Alafu kaniletea.
Oh yes.
Kwani ona mwenyewe, usiseme nina chuki.
Yes.
Kumpiga jicho hivi.
Hapo.
I love you makopa kopa.
Yes.
Miamala ya kutosha.
Hapo. Yes. Yes.
Sema amina.
Amen.
Jamani, mnapaswa kuwa makini
Amina.
kwenye uokovu. Sio kuamini amini tu kila kitu unavyoona ukadhani watu wote mnafanana.
Wewe.
Jiamini mwenyewe kwa namna ulivyo na mahusiano na Mungu wako.
Amina.
Ilileta shida ambayo ni kubwa sana.
Amina. Oh yes.
Kubwa sana.
Yes.
Kubwa sana.
Oh yes. Yes.
Najua unataka kunikamatia hapo nishindwe kuendelea.
Hapo.
Lakini nataka ufahamu, shetani anapokuwinda kwa njia ya zinaa, anachokitafuta ni kuondoa kibali chako.
Oh yes. Amen. Amina.
Kuondoa kibali kwenye maisha yako. Zinaa huondoa kibali.
Amina.
Uzinzi huondoa kibali.
Amen.
Uasherati unaondoa kibali.
Yes. Amina.
Kibali mbele za Mungu na kibali mbele za watu.
Kibali za watu.
Ukiwa mfanya biashara ukishaendekeza zinaa, umeshaanguka kibiashara.
Sawa? Kabisa, kabisa, kabisa. Yes.
Ukiwa na kipaji, ukiwa na karama, ukiwa na huduma, ukiwa na kipawa, ukitanguliza zinaa kuuridhisha mwili, umekwisha.
Ndio. Huduma. Ndio. My, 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 my.
Ndio maana Yesu anasema yoyote anayetaka kunifuata mimi ni sharti ajikane mwenyewe, ajitwishe msalaba wake, aje nyuma yangu anifuate.
Sawa. Amina. Ehe. Ndio. Amina.
Lazima ukubali kuutesa mwili. Usiupe mwili kila unachotaka.
Hapana.
Mwili, mshahara wa mauti wa mwili wako ni kifo.
Oh yes.
Mwili unatamani kifo.
Hapo yes.
Ndio maana ukipita kwenye mambo magumu, Mungu ni uwe tu, nitakunywa sumu, tajinyonga.
Wewe.
Mwili muda wote unawaza kifo unapokutana na magumu.
Kabisa kabisa. Oh yes.
Sema amen.
Amina.
Ndio mwisho na ndio hatima yake, kwa sababu mbinguni hatuingii na huu mwili, tutavikwa miili mipya.
Ni kweli. Hapana. Amen.
Sharti tuuvue huu wa nyama na damu.
Yes.
Hautaki kuitika, lazima utakuwa umelogwa.
Amina.
Nasema hiyo amina ni ile imetumwa kuloga ibada hii. Ungelipuka na kusema amina ambayo ni ya ushindi zaidi.
Amen.
Usiuendekeze mwili wako.
Amina.
Usikubali kuutoa mwili wako kuwa dhabihu kwa mashetani.
Ehe. Amina.
Kitabu cha Warumi sura ile ya 6 na mstari wa 19, naomba tusome.
Kitabu cha Warumi sura ya 6 na mstari wa 19, ninasoma kwa jina la Yesu.
Ndiyo.
Nasema kwa jinsi ya kibinadamu,
Nasema kwa namna ya kibinadamu,
kwa sababu ya udhaifu wa miili yenu.
kwa ajili ya udhaifu wa miili yenu.
Kwa kuwa kama mlivyovitoa viungo vyenu
Kadiri mlivyo zamani mlivyovitoa viungo vyenu
vitumiwe na uchafu na uasi mpate kuasi.
Zamani mlitoa viungo vya miili yenu vitumiwe kwa uasi na uchafu wa ushetani.
Vivyo hivyo sasa,
lakini kwa sasa hivi
vitoeni viungo vyenu vitumiwe na haki.
Vitoeni viungo vyenu vitumiwe na Mungu wa haki,
mpate kutakaswa,
ili viungo vya miili yenu vipate kutakaswa.
Asante Bwana Yesu, asante.
Hautaki kuitika hapo, lazima kutakuwa kuna shida mahali. Wakorinto wa kwanza ile sura ya 6 na mstari wa 19 na wa 20. Sina vifungu vingi leo.
Yes.
Kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 6 na mstari wa 19.
Ehe.
Ninasoma kwa jina lake Yesu.
Ndiyo.
Kutahiriwa si kitu,
Kutahiriwa sio kitu,
na kutokutahiriwa si kitu,
na wala kutokutahiriwa sio kitu,
bali kuzihifadhi amri za Mungu.
Bali kuhifadhi amri za Mungu.
Mstari wa 20.
Ehe.
Kila mtu na akae katika hali ile ambayo alikuwa nayo alipoitwa.
Ndiyo. Ndiyo.
Mstari wa 21.
Naruka tena
Umesoma sura gani?
Naruka kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 6 na mstari wa 19 na 20.
Kitabu cha
Kwa jina lake Yesu.
Ehe. Soma.
Au hamjui ya kuwa,
Je, hamjui ya kuwa
mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu
mwili yenu ni hekalu la Roho Mtakatifu ambaye anakaa ndani yenu, na huyo Roho ndiye mliyepewa na Mungu, wala ninyi
aliye ndani yenu, mliyepewa na Mungu, wala ninyi si mali yenu wenyewe.
Aha. Kumbe miili hii sio mali yetu,
Sio ya kwetu.
Sasa mbona tunaiburuza namna hiyo?
My, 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 my. Oh, yes.
Mwili wetu sio mali yetu, ni hekalu la Roho Mtakatifu.
Sio ya kwetu. Oh yes.
Yule Roho tuliopewa na Mungu ndio anakaa ndani yetu. Kwa hiyo imetupasa kuzishika amri za Mungu na kumtii Mungu na kumpinga shetani ili apate kutukimbia.
Amen. Yes. Yes. Amen.
Amina hiyo mbona ni ndogo?
Amen.
Nasema hiyo amina ni kidogo sana.
Amen.
Mwili, hebu geukia jirani mwambie huu mwili sio mali yako.
Huu mwili sio mali yako.
Tena mwandishi ameandika vizuri sana.
Oh, yes. Yes.
Anasema sio mali yenu wenyewe. Unajua kitu chako mwenyewe, hebu finya jirani kama analala, finya vizuri.
Hapo, yes.
Nimesema finya, usitikise. Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu.
Hii miili hii imebeba mbunguru tunguri tunguri nyingi, inasinzia ovyo ovyo sana. Geukia jirani muulize, mzoga ama uko hai?
Mzoga ama upo hai?
Maanake usikute tuna mizoga imeingia ingia humu ndani haieleweki.
Hapo.
Sema amen ya radi.
Amen.
Piga amina nzuri.
Amina.
Kwa hiyo wapendwa, ukitaka uwe na kibali, usiufanye mwili wako kuwa kafara kwa mashetani, kwa njia ya zinaa.
Oh yes. Sawa. Asante, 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 asante. Amina.
Yale mambo ya kusema aliniomba mwenyewe,
Wewe
alinipenda mwenyewe, na gesi alilipa mwenyewe, ndio hivyo utaenda kujitetea kwa Mungu
Hapo. Hapo hapo.
kwamba gesi alilipa mwenyewe. Kwa hiyo nani aliye ilikuwaje? Alinitongoza mwenyewe.
Hapo.
Wewe ulikuwa wapi? Ujiwezi? Ujimudu?
Hapo.
Hujui kukataa?
Tunajua.
Hujui kitu sahihi na kitu ambaye sio sahihi?
Tunajua.
Si kila anayekuonesha upendo anakupenda
kabisa. Hapo, hapo, hapo.
Wengine wametumwa. Kuanzia leo zinduka na uamke.
Amen.
Bila kujali cheo cha mtu.
Haijalishi.
Awe ni wa madhabahu hii, awe mwenye cheo cha serikali, anataka kutumia nafasi yake vibaya,
Ndio. Ehe. Sawa.
Kuvunja amri ya Mungu kwenye mwili wako.
Ndio.
Kataa
Amen.
na usiogope.
Amina.
Na hiyo kesi ilete kwenye ofisi yangu.
Amina.
Hapa sio danguro, sio mahala pa zinaa, sio mahala pa uzinzi.
Amen. Sio. Amina.
Zinaa tumekimbia duniani, Ulevi tumeukimbia duniani.
Ndio. Ndio.
Uovu tumeukimbia duniani.
Amen.
Uchawi tumeukimbia duniani.
Ndio.
Ushirikina tumeukimbia duniani.
Amina.
Sanamu tumezikimbia duniani.
Ndio.
Miungu tumeikimbia duniani.
Ndio.
Mizimu tumeikataa kwenye familia. Tumemkimbilia Yesu.
Hapa.
Usitutaabishe ndani ya Yesu Kristo.
Amina, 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 amina.
Na lazima tuwafichue wale wanaotaka kutumia madaraka na nafasi zao vibaya.
Amen.
Sema amen na ubarikiwe sana.
Amina.
Piga amina ya kishindo na Yesu akusikia.
Amina. Yes. Yes.
Usilazimishwe na mtu.
Yes.
We mwenyewe sharti ujiheshimu.
Amina.
Heshimu mwili wako.
Amen.
Mheshimu Mungu. Iheshimu madhabahu.
Amina.
Waheshimu wanadamu wenzako bila kujali jinsia zao.
Oh yes.
Na uweke mipaka.
Amina, amina, amina.
Sio sawa sawa.
Sawa. Yes.
Watu ni wanakwaya wanaimba huku wanashikana mabega hivi na hivi.
Yes.
Hii miili ni simaku.
Amina.
Inavutana.
Ni kweli.
Mwili wa kike na mwili wa kiume hauwezi kukaa mahali pamoja bila kupata hisia tofauti.
Kabisa, kabisa, kabisa. Yes.
Msitengeneze majaribu.
Amen.
Msitengeneze vishawishi.
Amina.
Ndio maana ni marufuku kuja kwenye kwaya na suruali ama sketi fupi.
Amina.
Hapa ninazungumza na watoto wa nyumbani.
Amen.
Uchochezi wa zinaa unaweza ukamkumba yoyote
Ndio. Kabisa kabisa.
bila kujali utumishi alionao.
Haijalishi.
Kama Mungu kakubariki, amekupa maumbile mazuri, tunamshukuru.
Sante.
Lakini yasitiri maumbile yako,
Amina.
kwa sababu ni mali yako na Mungu aliyekupa.
Yes.
Sisi tunaheshimu Roho Mtakatifu anakaa ndani yako. Sasa tena kwenye kwaya palipo na mazoezi, pale mnaporuka na kucheza cheza hivi, umebana makalio
Hapo Yes. Hapo. Hapo.
na makalio yako yanacheza cheza kama bahari namna hii.
Yes. Yes.
Hapana jamani.
Amina, amina, asante. Asante sana. Yes.
Hiyo ni mali yako mwenyewe na Mungu, kama umeolewa na mume wako.
Amina.
Na ndiye anayestahili kuviona viungo vya mwili wako.
Amen.
Usiviweke wazi madhabahuni
Amina.
au kutumia kama chambo ya kuangusha wengine.
Amen. Oh yes.
Wengine ni vijana hawajaoa, wako mle.
Ndio. Yes.
Sema amina.
Amen.
Unapocheza cheza step alafu unamletea letea pembeni pembeni hivi, manake unachotaka ni nini?
Wewe. Aye.
Unataka kugeuza mazoezi yaanze kuwa mazoezi mengine?
Hapo, hapo.
Hapana.
Yes.
Hiyo lazima tuikatae na kuikemea kwa nguvu zote.
Amen. Amina. Yes.
Na vijana kuja kwenye mazoezi umevaa vi-t-shirt vimebana kifua
Hapo. Yes.
na mikono imebanwa iko imetight. Ndio maana niliwakemea makuhani wanaokaa kwenye vipindi vya kwenye television, marufuku kuvaa t-shirt.
Oh yes. Kabisa kabisa.
Huku tunakuona na jua ukiingia kwenye TV umebana t-shirt, kifua kiko hivi.
Yes. Hapo.
Unatishia nini kwenye television? Mkono mkubwa t-shirt, alafu ndio unafungua Biblia.
Hapo.
Tufungue Mathayo.
Yes.
Mathayo.
Hapo.
Sasa Mathayo ni nini?
Wewe. Yes.
Mathayo na mkono mkubwa. Kataa, ruka juu, sema na kataa. Mwili unasimama kusema amina.
Amen.
Mimi Majoo na masuti makubwa makubwa sio kwamba napenda.
Hapana.
Mbona hata mimi ningependa kuwa mwana mitindo?
Ni kweli. Yes.
Nivae suti na bana kitambi na hapa mbele kote kunaonekana.
Hapo. Yes.
Ninapita mbele yenu nasema haleluya. Tunamkata shetani mtama.
Wewe.
Sema amen.
Amen.
Na vituko vituko, sema amina.
Amen.
Lakini unaona niko kwenye haya, sio kama sisikii joto hapa nilipo nateketea humu ndani.
Ni kweli.
Lakini Yesu kanilazimisha.
Amen.
Sema amina. Ili mradi upate ujumbe, usianze kunitafakari mimi.
Amina. Ni kweli.
Kuna watu wana tatizo la afya ya akili.
Kabisa kabisa kabisa.
Anakuja shida yake tu, kichaa chake kinaamkaga akiona six pack.
Hapo hapo. Yes.
Kiona kuhani ana six pack, mahubiri inapotea, anaanza kumtafuta mkuhani.
Oh yes.
Nasema kuhani vipi? Anakaa wapi? Mbona kama kifua kinene?
Yes.
Kuhani vipi?
Hapo.
Mbona ana miguu mirefu?
Wewe. Yes.
Jamani, miguu ina shida gani na mahubiri? Mbona vitu mmefuata ni tofauti na miguu?
Tofauti.
Na mimi najaribu kuificha.
Sawa.
Si ndio? Au uliwahi kuiona?
Hapana.
Mpaka wengine wananitukana. Asema mchungaji mshamba.
Wewe.
Kwani ule mshamba anavaga majoo ule.
Wewe.
Shamba mshamba ule. Sasa ushamba wangu huu ndio unaonisaidia.
Hapo Amina.
Wale wa mjini ni ubiendeni kimjini mjini jamani. Hakuna injili ya kimjini mjini.
Aya.
Injili ni ya kweli na injili ni uweza wa Mungu uletao wokovu. Ni siri ya Mungu, neno la kweli, kumhubiri Yesu Kristo aliye nuru halisi na Mungu mkuu.
Wewe. Ndio. Amen. Aya. Wewe.
Aonekane yeye na nguvu zake, sio sisi.
Amina, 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 amina.
Mi kwanza hizo hela sina za kubadilisha mitindo ya kuvaa. Sina. Mimi nina mama watu wenye matatizo chungu nzima
Yes. Ni kweli.
huku wanasomesha watoto wengi karibu 100, 200 na wengine wako vioni, wengine wako mashule za kawaida, wengine wako college.
Ni kweli. Ni kweli. Kabisa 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 kabisa. Yes.
Wengi, si wote. Mimi sipendi wengine hawapendi kujitoa kuja kushuhudia hapa, wanakujaga tu ofisini kule.
Oh yes.
Na wajane, nina yatima, nina walemavu mnawaona kila mwisho wa mwezi hapa.
Ni kweli.
Nina shule ambazo zinaniomba kuwa mfadhili wao.
Ni kweli. Yes.
Hizo fedha za kwenda kuchonga nguo mpya kila siku, ninachonga mitindo
Amen.
kwa raha ipi?
Ipi? Yes.
Kwa raha ipi?
Amen.
Kila siku wanakuja watu maskini, hawana nauli.
Ni kweli. Ni kweli kabisa.
Hiyo fedha yao mimi siwezi kuitumia kwenda kujitengenezea mitindo ya kuvaa.
Kabisa kabisa kabisa. Haiwezekani.
Hapana. Kwa fahari ya nani?
Amina. Ipi?
Mimi kwanza nikuone wewe unapendeza, hiyo ndio fahari yangu.
Oho! Yes.
Nikuone unakula hauna njaa, unalala pazuri hauna njaa, unatembea vizuri hauna ugonjwa.
Ndio. Amen.
Mimi kwangu burudani.
Oh.
Wale wanaoonyesha show madhabahuni waache waendelee kuonyesha show, ila mimi sina dhahabu ya mkononi wala ya kifuani.
Ehe. Hapa. Amina.
Siwezi kuvaa cheni ya goldi. Nimevaa goldi kubwa ndefu.
Yes.
Nina maskini humu ndani, nauli hawana hata za kurudia nyumbani.
Ni kweli.
Nina watu hawajui watakula nini.
Kabisa kabisa kabisa.
Hapana. Hapana.
Yes.
Hii madhabahu ni tofauti na madhabahu zingine ambazo uliwahi kuziona.
Amen.
Kila sadaka Inayoletwa kwenye hii madhabahu inaletwa kwa maelekezo.
Ndio. Kabisa kabisa.
Kile Yesu alichokuelekeza kuletea fedha hapa madhabahuni, mimi tayari alishanipa na maelekezo ya namna ya watu wa kuwasaidia.
Oh yes, oh yes. Asante Bwana Yesu.
Sina mahali pa kwenda kuitumia.
Amina.
Mimi nakaa hapa kambini, sina chumba hapa.
Amina.
Chumba nilicho nacho ni cha maombi. Hakuna kitanda, hakuna nini, nakaa hapa usiku na mchana nahudumia watu.
Amina. Yes.
Mimi kukuhudumia masaa yote unaniona toka nimeingia hapa sijakaa.
Oh yes.
Hamna mchungaji anaweza kufanya hiyo kazi.
Hayupo. Yes.
Ningeingia kwanza nikae kwenye sofa kubwa. Alafu niruhusu watumishi wafanye mambo yao ya ibada yote. Alafu mimi nije pale mbele, haya weka mkono kifuani, umeshapona.
Wewe.
Nenda nyumbani kwa amani ya Bwana.
Hapo. Ipi?
Sema amina.
Amina.
Lakini naanza na wewe mmoja mpaka mwisho.
Kabisa kabisa. Asante Bwana Yesu.
Na hata ukilalamika kuhani anakaa sana na ibada, uangalie ni nini ninachofanya kwenye ibada. Je, ni mambo yangu ama ni ya kwako?
Ya kwetu sisi.
Mtu anapolalamika muulize anajihusisha na mambo yake ama ni yetu.
Ya kwetu, ya kwetu, ya kwetu.
Sema amina ya radi.
Amina.
Kila jambo ninalolifanya ni maelekezo ya Yesu.
Yes.
Kwamba watu hao walioingia wako wapagani, wako waliotoka kwenye Uislamu, waliotoka kwenye Ukristo, dini, madhehebu mbalimbali.
Sawa. Wapo. Yes.
Wako hapa. Na wote, kila mtu anatakiwa kupata ujumbe wake na kusaidiwa.
Kabisa kabisa kabisa.
Kwa ukiniona navuta sana, sio mimi.
Ndio. Ndio.
Mimi siwezi kuja hapa naimba tu, hapana.
Hapana.
Na wala sio desturi yangu.
Amina.
Ukiona siku nimeabudu kwa muda mrefu, ni Yesu ameshuka mwenyewe ndio anataka kufungua watu kwa njia hii.
Asante Bwana Yesu.
Na sio kwa ajili yangu.
Amen.
Hapa ni kuchoka. Huu mwendo ninaotembea tembea hapa, ni kwenda Dodoma na kurudi.
Yes. Ni kweli kabisa.
Kwa miguu.
Yes.
Shetani ameshindwa.
Yes.
Furaha yangu ni kuona umekuja hapa ukiwa mwingine, utaondoka ukiwa mtu mwingine.
Amen.
Umekuja na shida, utaziacha hapa, utaondoka ukiwa umebarikiwa.
Amen.
Ukiwa umefanikiwa. Kama ni wewe, ruka juu, sema ni mimi.
Ni mimi.
Piga sauti, sema Yesu nisaidie.
Yesu nisaidie.
Nasema lipuka vizuri, sema Bwana Yesu nisaidie.
Yesu nisaidie.
Kwa hiyo mwili wako usiutoe kwa mashetani.
Yes. Amina.
Sema amina na ubarikiwe sana.
Amen.
Tunaona Kaini na Abeli katika swala la sadaka.
Yes. Sawa. Oh yes.
Mungu anamwambia ukitenda vyema utapata kibali.
Oh yes.
Lakini usipotenda vyema, dhambi iko mlangoni, inakuotea na inakupasa uishinde.
Amen. Ipo. Oh yes. Amina.
Bwana akaitakabali sadaka ama dhabihu ya Abeli.
Oh yes.
Manake alikubaliwa yeye, akakubaliwa na sadaka yake.
Amina.
Kitaka kukubaliwa na Mungu, wewe upate kibali na sadaka yako ipate kibali.
Ndio. Oh yes.
Hakikisha unashika amri za Mungu
Amina.
kwa kuzikataa dhambi.
Amen.
Sema amina.
Amina.
Huwezi kumtolea Mungu sadaka kamili usipokuwa na mahusiano mazuri na Mungu.
Ni kweli kabisa.
Ndio maana watu wengi wanaona kama tunawashawishi kutoa na wala hatuwafundishi kutoa.
Oh yes.
Kwa nini?
Yes.
Kwa sababu mahusiano yao binafsi na Mungu hayako sawa sawa.
Amina.
Kwa hiyo huwezi kumfanyia mtu uhusiano wake wa kifedha na Mungu wakati uhusiano wake binafsi na Mungu hauko sawa sawa.
Kabisa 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 kabisa.
Mungu anapaswa akutakabali, utoe kwanza mwili wako kuwa dhabihu iliyo hai.
Sawa.
Uwe sadaka kwa Mungu.
Amina.
Kwamba ninakataa zinaa kuanzia leo. Sintaua.
Amina.
Sintazini.
Ndio.
Sintasema uongo.
Amen.
Sema amina.
Amina.
Sintatamani mali ya mtu.
Sitatamani mke wa mtu.
Ndio.
Sitatamani mwanamke.
Yes.
Sitatamani mwanaume.
Amina.
Ni mpaka majira yaliyoamriwa na Mungu.
Yes.
Kupata mke sahihi.
Oh yes.
Ama mume sahihi.
Amina.
Utakayeunganishwa naye kuwa mwili mmoja.
Amen.
Ili usihesabiwe unatenda dhambi.
Oh yes.
Ukishaunganishwa na mwili wa kwako, mkikutana katika tendo la ndoa, manake sio zinaa.
sawa ndio, Amina.
Ni mwili mmoja.
Yes.
Shetani ameshindwa
kwa jina la Yesu.
Hapo amina huwa zinakimbia zinabaki chache mno.
Amen.
Na kwa kweli zinashindwaga kuelewa ni kwa nini.
Oh yes.
Mwisho ni namba 3.
Sawa.
Sema amina.
Amen.
Thamani yako. Kurudisha thamani yako.
Thamani.
Sema amina na ubarikiwe sana.
Amina.
Isaya 43 na mstari wa 4, ninaomba tusome.
Kitabu cha Isaya 43 na mstari wake wa 4.
Ndio.
Ninasoma kwa jina la Yesu.
Soma.
Kwa kuwa ulikuwa na thamani.
Kwa kuwa ulikuwa wa thamani Machoni pangu.
machoni pangu. Na mwenye kuheshimiwa.
Na mwenye kuheshimiwa.
Nami nimekupenda.
Na mimi nimekupenda.
Kwa sababu hiyo.
Na kwa sababu hiyo
nitatoa watu kwa ajili yako.
Nitatoa watu kwa ajili yako.
Na kabila za watu.
Na kabila za watu.
Kwa ajili ya maisha yako.
Kwa ajili ya maisha yako.
Asante Bwana Yesu.
Hawainiitikia hapo, wamekataa. Kwa kuwa ulikuwa wa thamani machoni pangu. Thamani yako machoni pa nani? Pa Mungu.
Amina.
Unaitika kidogo, kuna kitu kinakusumbua.
Amen.
Sema amina na ubarikiwe sana.
Amina.
Ulikuwa wa nini?
Wa thamani.
Wa thamani.
Oh yes.
Machoni pangu.
Yes.
Thamani yako machoni pa Mungu ni pale unapozaliwa mara ya pili.
sawa Amina.
Kilichozaliwa kwa mwili ni mwili.
Oh yes.
Na kilichozaliwa kwa roho ni roho.
Amen.
Kuzaliwa mara ya pili ni tukio la kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako.
sawa Amen.
Anakupa uwezo wa kufanyika kuwa mwana wa Mungu.
Amina.
Unapoteza sifa ya kuwa mchawi, mganga, mshirikina.
yes,
Unapoteza sifa ya kuwa mtoto wa nyoka, ama uzao wa nyoka.
ndio,
Unakuwa mwana wa Mungu aliye hai.
Amen.
Na thamani yako inabadilika kwa sababu gani?
Oh yes.
Kwa sababu Yesu anakaa ndani yako.
Amina.
Na wewe unakaa ndani yake.
Oh yes.
Na ndio maana ibada ya leo ni ibada ya mwili wa Kristo.
Asante.
Ambayo inamfanya Yesu akae ndani yako.
Amen.
Na wewe ukae ndani yake.
Amen.
Yohana ile sura ya 6 na mstari wake wa 54 mpaka 56.
Kitabu cha Yohana sura ya 6 mstari wa 54, ninasoma kwa jina la Yesu.
Ndio.
Aulaye mwili wangu,
mwenye kuula mwili wangu na atakayeinywa na damu yangu,
na kuinywa damu yangu, anao uzima wa milele.
Huyo mtu anao uzima wa milele.
Nami nitamfufua siku ya mwisho.
Na mimi nitamfufua huyo mtu siku ya mwisho.
Kwa maana mwili wangu ni chakula cha kweli.
Kwa nini? Kwa maana mwili wangu, mkate mnaokula leo ambao ndio mwili wangu, ni chakula cha uzima.
yes,
Na damu yangu ni kinywaji cha kweli.
Na damu yangu mnayoinywa leo ni kinywaji cha kweli.
Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu,
mtu mwenye kula mwili wangu na kuinywa damu yangu huyo mtu hukaa ndani yangu,
hukaa ndani yangu, nami hukaa ndani yake.
Na mimi Yesu ninakaa ndani yake.
Amen. Yes.
Mwili wa Kristo unaokwenda kushiriki leo, uliobeba mkate, Alama ya mwili wa Kristo na divai, alama ya damu ya Yesu Kristo, ni Yesu mzima mzima anakaa ndani yako.
Ehe. Yes. Sawa. Amina.
Tunamtengenezea Yesu makao ndani yako, na wewe utakuwa ndani yake.
Amen.
Kuna watu wengi hawana uhakika kama wako ndani ya Yesu ama Yesu anakaa ndani yao.
Ni kweli. Oh yes.
Yesu kukaa ndani yako sio kiumbe ambacho utakisikia kinafurukuta furukuta, kinarusha rusha miguu na mikono hivi ujue Yesu yuko ndani.
Hapana. Hapana. Yes.
Ni swala la imani.
Imani.
Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu, huyo hukaa ndani yangu, nami hukaa ndani yake.
Yes. Yes. Amina.
Wangapi wanataka Yesu akae?
Yes.
Akae aende, akae aondoke, akae aondoke, adumu ama aende zake.
Akae. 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 Adumu.
Nataka Yesu akae ndani yako na adumu. Sema amina na ubarikiwe sana.
Amina.
Anasema kwa kuwa ulikuwa wa thamani.
Wa thamani.
Thamani yako mbele za Mungu ni upekee wako.
Oh yes. Amina.
Katika familia nzima, wewe peke yako ndio umehimili mikiki mikiki ya kupingwa kiimani, kupingwa kimadhabahu, kupingwa kiibada.
Ndio Yes. Ni kweli. Peke yako. Ndio.
Pengine katika familia wewe ni Muislamu, wanasema ukienda kwenye Ukristo tutakuua. Pengine wewe ni mpagani, pengine wewe ni Mkristo lakini wa dini fulani, wa dhehebu fulani, asema ukienda kwenye madhabahu nyingine tunakutenga.
Ndio. Sawa.
Yote hayo umeyahimili.
Yote Yote.
Kutengwa haujajali, kutengwa na ndugu na familia haujajali.
Ndio.
Ni kuhimili mikiki mikiki ya kiimani, vita ya kimadhabahu.
Ni kweli. Yote. Ndio.
Wanaokosoa madhabahu yako, wanaokosoa kuhani wa madhabahu, wanaomkosoa na Mungu wa hiyo madhabahu ni wengi, lakini wewe bado umesimama, bado kitambo kidogo unakwenda kuyala matunda ya kuhimili kwako.
Yes. Wapo. Ni wengi. Yes. Umehimili. Yes. Hallelujah.
Maandiko yanasema hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake.
Oh yes.
Kutengwa ni alama ya kutolewa kafara. Kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele.
Amina. Oh yes. Oh yes. Amina.
Neno pekee linaonesha thamani.
Sawa. Thamani. Yes.
Alimtoa mwanaye wa pekee, hakuwa na wengi.
Oh yes.
Na Ibrahimu aliitwa baba wa imani kwa sababu alikuwa na Isaka kama mwana wa ahadi na mwana wa pekee.
Sawa. Amina.
Wakati huo kashamfukuza Ishmaeli.
Oh yes.
Sema amen.
Amen.
Amebaki na Isaka peke yake.
Ndio.
Alafu Mungu anamwambia namtaka madhabahuni kama dhabihu.
Oh yes. My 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 my.
Nipe mwanao wa pekee. Ndio maana Mungu amemhakikisha kwamba anastahili kuwa baba wa imani.
Sawa. Amina.
Mtu aliyetoka kwenye familia ya upagani mpaka anakuja kuwa baba wa imani.
Ndio.
Baba mganga, mchawi, lakini amekataa mkoba, amekataa madhabahu, amekataa mila, akashikamana na Mungu ambaye anamsikia lakini hamuoni.
Ndio. Yes. Ndio. Amen.
Ni imani ya kiwango cha juu sana.
Kabisa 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 kabisa.
Sara mke wake aliyechukua mimba kwenye uzee, akiwa kikongwe, baada ya kutafuta kwa hali na mali, kwa jasho, kwa namna zote, kwa maombi ya wapendwa wote, ilishindikana.
Yes. Ndio. Ehe. Ndio. Ndio.
Mungu akaja uzeeni, akaleta mtoto wa uzeeni.
Oh yes. Amina.
Sema amina.
Amen.
Akamjalia akamzaa Isaac.
Kicheko.
Isaka alipozaliwa akawa ni mwana wa pekee kwa Ibrahimu na mke wake.
Ndio. Oh yes.
Sema amina na ubarikiwe sana.
Amina.
Ibrahimu kuchukua hatua ya kwenda Kumnyang'anya Sara mtoto wa pekee, akamchinje kuwa sadaka ama dhabihu ya kuteketeza, ni imani isiyokuwa ya kawaida.
Sawa. Eh. Ndio. Kabisa kabisa.
Bila hata kumshirikisha mke wake, kamchukua, anamfata Mungu aliyemsikia.
Oh yes. Oh yes.
Sio jambo ambalo ni jepesi.
Amen.
Anastahili kuwa baba wa imani.
Anastahili.
Dhabihu ya pekee.
Ndio.
Sema amina ya radi.
Amen.
Thamani ya Isaka ni kubwa sana kwa Ibrahimu na Sara.
Sawa. Oh yes. Amen. Oh yes.
Thamani ya Isaka ni kubwa sana kwa Mungu.
Yes.
Kama Ibrahimu atatengeneza mahusiano mazuri na Isaac.
Amina.
Kwa sababu yeye kumpa mtoto, alafu yule mtoto asiwe na mahusiano mazuri na Mungu, manake mkoba wa Tera babu yake unamtafuta wa kiuchawi.
Oh yes. Ni kweli kabisa. Oh yes.
Kwa lazima Mungu amtake madhabahuni kama dhabihu.
Asante Baba kwa neno. Yes. Yes. Yes.
Na wewe hujui vita za aina gani unazozipitia katika familia.
Ndio.
Ndio maana Mungu anapokutaka kiuchumi madhabahuni, anataka kunyoosha uchumi wako.
Sawa. Amina.
Ili watu wasiendelee kutukana.
Ndio.
Kwamba umeokoka viko wapi? Mbona umekuwa ombaomba?
E, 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 e.
Tengeneza mahusiano yako binafsi na Mungu.
Amina.
Tengeneza mahusiano ya kiagano ya kiuchumi na Mungu.
Amina.
Ili Mungu wa Ibrahimu ambatane na wewe.
Sawa.
Na baraka zake ziambatane na wewe.
Ehe.
Ni sharti ufate maelekezo ambayo Mwenyezi Mungu ameyaweka.
Amina. Amina.
Ili uweze kubarikiwa.
Amen.
Kwanza kujitoa wewe mwenyewe mwili wako kuwa dhabihu iliyo hai.
Dhabihu.
Ndio maana kutoa ni moyo ulio safi.
Ndio.
Na wala sio utajiri.
Amina.
Ukiwa na moyo ulio safi.
Sawa.
Kutambua ya kwamba Mwenyezi Mungu ndiye aliyeniumba.
Yes. Ehe.
Na chochote anachonipatia ni kwa ajili ya kutimiza lile kusudi aliloniletea duniani.
Ndio. Oh yes.
Kutimiza maono, kutimiza ndoto zile alizoniletea duniani.
Eh. Ndio. Zote.
Hauwezi kukataa kumtolea.
Amina.
Kwa sababu hatima yako imeungana na mbingu.
Yes. Amen. Yes.
Hatima yako ya kiuchumi imeungana na madhabahu.
Oh yes.
Mahali hazina yako ilipo, na moyo wako ndipo utakapokuwa.
Oh yes. Amina.
Sema amina.
Amen.
Ndio maana